Usikate tamaa, usijiue, usizimie moyo, usiache kufanya kitu ambacho unakifanya. Endelea kukifanya kwa sababu karibuni hivi utapata matokeo ya kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa muda mrefu. Hello my beautiful family, ninafurahi sana kurudi katika skrini yako na kukuletea maneno ya matumaini na faraja. Kama unahitaji kutiwa moyo, unahitaji kupewa faraja, yani upo katika situation mbalimbali za maisha ambazo wewe kabisa unajua unakaribia kuzimia moyo, basi hii channel ni kwa ajili yako na kipindi hichi cha leo pia ni kwa ajili yako. Tafadhali kabla huja subscribe kwenye YouTube channel hii na kuomba ukasubscribe ili uweze kupokea na kupata mfululizo wa vipindi vyetu. Nenda katika subscription button ubonyeze pale na utakuwa umesha subscribe katika YouTube channel hii. Na bila kupoteza muda, twende kwenye mada yetu ya leo ambayo ni maalum kabisa kwa watu ambao wamekuwa wakisubiri kitu kwa muda mrefu. Wamekuwa wakimgoja Bwana, ni kwa maneno mengine wamekuwa wakimgoja Bwana kwa kusubiria labda Mungu awafanyie kitu fulani kitokee kwenye maisha yao, na imepita muda mrefu sana, wameona kwamba hakuna dalili yoyote ya kutokea kwa kitu chochote ambacho Mungu amewaahidi, na hiyo imepelekea mioyo yao kukaribia kukata tamaa au mioyo yao kukaribia kuzimia. Roho Mtakatifu ana neno kwa ajili ya mtu kama wewe. Nakubali kabisa kusubiria kitu sio pia kitu kirahisi sana sana, ahadi ikichelewa moyo unaugua. Tunaona kwenye Biblia baba yetu wa imani Ibrahim alimsubiri mtoto wake kwa muda mrefu sana. Mungu anamtokea katika Mwanzo 15, Abraham anasema sasa Mungu mimi nitapata nini eh? Na kati mtumwa wangu ndo anakuja kunirithi. Tunaona kabisa alikuwa anaongea maneno ambayo moyo wake ulikuwa umevunjika kwa sababu alisubiri kitu muda mrefu, hana mtoto, bado Mungu anamwahidi. Mungu alimwambia nini? Stay tuned. Usitoke kwenye TV yako, usitoke kwenye screen yako, kwa kuwa kuna neno la Mungu kwa ajili yako siku ya leo. Nafahamu kabisa kuna nakala nyingi sana, kuna majarida mbalimbali na video tofauti tofauti ambazo zimeongelea kwa nini hutakiwi kukata tamaa. Naomba siku ya leo ufungue moyo wako, umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kukwambia kwa nini hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, kumsubiria Bwana, kumngoja Bwana sio kitu chepesi, sio kitu lele mama. Kinahitaji mtu ambaye ni shujaa, ana moyo wa uhodari. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 14 inasema kwamba umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, umngoje Bwana. Umngoje Bwana katika uhodari. Na Biblia imekwambia kabisa uwe hodari. Neno la Mungu linakwambia kuwa hodari, courageous, kwa sababu wakati unasubiri kitu kitokee au ahadi ya Mungu itimilike katika maisha yako, kuna situation tofauti tofauti unapitia za kukudiscourage na kukukatisha tamaa. Ndio maana unaambiwa uwe hodari. Unatakiwa umsubirie Bwana, usiangalie kushoto wala usiangalie kulia. Unatakiwa uwe na ujasiri na ujiamini kabisa kwamba ninachokifanya ni kitu sahihi. Naenda kukupa sababu kubwa tatu za kwa nini unatakiwa umsubiri Mungu bila kukata tamaa. Ni muhimu sana ujue bila kukata tamaa. Ninaongea na watu ambao wameshafunga, wameshasali, wameshatoa sadaka, sasa wapo katika kusubiri. Lazima ujue kabisa moyo wako ukianza kuchoka ni kitu cha kawaida, sio kama umemwacha Mungu au sio kama una dhambi. Ni kawaida kwamba moyo unachoka, na ndio maana Mungu anakupa maneno ya faraja ili uendelee kumsubiri na kumgoja kwa uvumilivu. Ziko sababu ambazo unatakiwa uzifahamu za kwa nini unatakiwa umgoje Bwana kwa uvumilivu. Kuna utofauti wa watu wawili ambao wote wanavumilia na wanamsubiri Mungu aje katika maisha yao awafanyie kitu fulani. Kuna mmoja atasubiri kwa uhodari na kwa uvumilivu kama Biblia inavyodai, na kuna mwingine ndio anasubiri, lakini tunaona kabisa leo yupo, kesho hayupo, kesho atanungunika kitu fulani, kesho anaamini, kesho kutwa amini. Twende kwenye Biblia nikakuonyeshe siri ya ajabu kabisa ambayo utaipata katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Vumilia taabu pamoja nasi Kama askari mwema au askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa hiyo uvumilivu unaenda sambamba na uhodari, kungoja kunaenda sambamba na uhodari. Hakuna namna ambayo unaweza ukatenganisha matukio haya mawili. Ndio maana nasisitiza kujua kabisa, lazima ujue kwa nini unatakiwa kumngoja Bwana. Sababu ya kwanza ya kwa nini unatakiwa uvumilie kwa uhodari bila kutetereka na kukata tamaa ni kwa sababu maisha yako yameunganishwa na maisha ya watu wengi sana. Ukikata tamaa wewe, kuna watu nyuma wengi sana unawafelisha na unawakwamisha. Yaani wewe Mungu anakutumia, amekupeleka mbele kwa ajili ya kundi fulani la watu ambao baadaye utakuja kuwasaidia. Unaweza usiamini, lakini twende kwenye Biblia utaenda kujionea mwenyewe. Mwanzo sura ya 45 mstari wa 7 mpaka wa 8. Yusufu ametoa siri kubwa sana kwamba Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu. Yusufu alipitia matatizo makubwa, alifungwa, alisingiziwa vitu vikubwa, lakini hakukata tamaa. Kwa nini? Maisha yake yalikuwa yamekuwa connected na maisha ya watu wengi sana. Yusufu alikuwa kwenye nafasi ya kujiua, lakini hakutakiwa na hakuruhusu hali ya kujiua. Kwa nini? Maisha yake yalikuwa yameunganishwa, yamefungamanishwa na maisha ya watu wengi sana. Wewe ni baba wa familia, unataka kujiua, unataka kukata tamaa, na wakati maisha yako nyuma una watoto, nyuma ya watoto una ndugu ambao nao wanakuangalia. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, sio kwa ajili yako, kwa ajili hata ya watu ambao wako nyuma yako, kwa ajili ya watu ambao wengine huwajui, maisha yao yamekuwa connected na maisha yako. Hutakiwi kukata tamaa kabisa. Hata Mtume Paulo alipitia matatizo mengi sana kwa sababu ya Injili. Alifungwa, aliteswa, na tunaona kabisa kwenye Wafilipi sura ya 1 mstari wa 12 anasema, ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba mambo yote yaliyonipata yamenisaidia sana kueneza Injili. Mambo gani? Kufungwa, kupigwa, kukataliwa. Kutokana na hayo, walinzi wote wa ikulu pamoja na wengine wote hapa wanafahamu kwamba niko kifungoni kwa sababu mimi namtumikia Kristo. Hakusema kwamba it is enough, sitaki tena, imetosha, kila siku mimi. Hakuna kitu kama hicho. Sio kila kitu ni kwa sababu yako. Yaani sio kila kitu kwenye maisha kinakupata ni kwa sababu wewe ni mtu mwema sana au mbaya sana. Vingine ni kwa sababu ya watu ambao wako nyuma yako wanakuangalia, au wengine hata hawajui. Mtume Paulo ametuandikia barua nyingi sana ambazo leo tunazitumia katika kuendelea kumfahamu Mungu na kujua siri ya Kristo. Angekata tamaa, huenda ikawa leo hii tusingekuwa tuna barua hizo. Hutakiwi kukata tamaa. Ninaelewa kwamba kuna vipindi ni vichungu, ni vigumu, havimezeki. Vumilia kwa sababu hivyo vipindi havitodumu milele. Vumilia kwa sababu nyuma yako kuna watu wanakuangalia. Ukikata tamaa na wewe utawafelisha, utawakatisha tamaa, watafeli kwa sababu yako tu, umeshindwa kuvumilia kwa uhodari. Nakusihi sana ndugu yangu, angalia watu ambao wapo nyuma yako, ambao unawajua na ambao huwajui. Usikate tamaa kwa ajili yao. Sababu ya pili ya kwa nini hautakiwi kukata tamaa ni kwamba hautakiwi kukata tamaa mpaka pale utakapopokea tuzo ya ushindi ambayo imewekwa maalum kabisa kwa wale wote ambao wamekataa kukata tamaa mpaka mwisho. Tuzo hiyo basi inaweza ikawa ni ile furaha kubwa sana ambayo Mungu ameweka mbele yako kwa kukupatia kile kitu ambacho umekuwa ukikingoja kwa muda mrefu. Ipo thawabu. Taabu yote unayoipitia sio bure. Mungu ni mwaminifu. Waebrania 12 sura ya 2 inasema kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu. Katika kipindi cha kumngoja Bwana ni lazima ustahimili aibu, ustahimili kejeli, ustahimili kudharaulika na maneno mengine mengi. Sasa kama unataka kupata tuzo au furaha ambayo imewekwa mbele yako, Huo utukufu mkubwa ambao uko mbele yako unakusubiri. Unatakiwa ujue kustahimili, kudharau vikwazo, discouragement na maneno ya kejeli na ya kukudharau. Angalia mbele, piga moyo konde, iko furaha mbele yangu. Usiache taji lako likapotea bure. Vumilia kama askari hodari wa Yesu Kristo. Vumilia kama ishara ya kwamba unamwamini Mungu ni mwaminifu, siku anakuja na wala haijakawia. So unatakiwa ujue kabisa hivi vitu ili uweze kuvumilia kipindi ambacho unapitia. Sio cha muda mrefu, muda mfupi sana tu, kufumba na kufumbua, taji yako iko mbele yako. Unamwachia nani taji yako? Sikiliza kwa makini hii sababu ya tatu ya kwa nini hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu wengi mpo hapa ila hamjijui. Unajua kwamba Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Mungu anafanya kazi kwa namna ambayo you can never imagine. Na ndio maana nakwambia kwamba sababu yako ya tatu kwa nini hutakiwi kukata tamaa ni kwa sababu umebakiza muda mfupi sana katika kipindi ambacho unapitia. Muda mfupi ambao huwezi hata ukaamini. Yaani kuna wengine wamebakiza siku moja tu wanakata tamaa. Kuna wengine wamebakiza masaa matatu. Mnasema tungeona dalili. Hamna dalili yoyote ambayo utaiona. Kwa nini? Kwa sababu ukiamka niseme saa 10 alfajiri au ukaamka saa 9 usiku, usiangalie saa. Unaweza ukasema bado ni saa 6 usiku. Unaweza ukasema bado ni saa 7 usiku. Kumbe tayari pamesha kucha, ila tu kuna lile giza la mwisho mwisho linamalizikia kuondoka. Sasa usipojua na usipoangalia saa, unaweza ukasema bado sana, bado sana, nina muda. Huna muda, umebakisha muda mfupi sana. Mungu anafanya kazi kwa namna ambazo huwezi ukaelezea. Imagine Yusufu akiwa gerezani. Siku kama leo aliamka kama siku nyingine, akawatumikia wafungwa wenzake kama kawaida ya majukumu yake ya kila siku, lakini hakuwa na dalili yoyote ya kufahamu kwamba tayari mfalme ameshawatuma watu wakamuite na siku yake ya wokovu ilikuwa imeshafika. Sasa niseme jana yake Yusufu, imagine ameamua kujinyonga kwa sababu ameona amesubiri muda mrefu sana, imetosha. Kumbe tayari siku ya muujiza wake umefika. Na ndio maana unatakiwa uvumilie. Uvumilivu ndo kila kitu katika kipindi kigumu unachopitia. Na ndio maana neno la Mungu katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 unasema kwamba taabu tunayopita ni kidogo, tena ya muda tu, ya muda tu, haijaja hapa kukaa milele. Kumbuka mfano niliokupa, giza la saa 9 usiku, unaweza ukasema ni giza la saa 6 usiku. Unaweza ukasema bado muda mrefu sana, lakini kumesha kucha. Ukivumilia kidogo tu mpaka saa 12 unaanza kuona mwanga unatoka. Na kusihi sana ndugu yangu katika Kristo, kukata tamaa isiwe mojawapo ya vitu ambavyo utavifanya mwaka huu, kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao Mungu lazima awatembelee watoto wake waaminifu. Mungu ni mwema sana kwangu na kwako. Hamna namna Mungu anaweza akakusahau. Hamna namna Mungu anaweza akakutupa. Taabu unayopitia ni ya muda tu, muda mfupi sana. Tena inaweza ikawa umeshafika katika ule muda ambao Mungu anakutembelea katika maisha yako. Usikate tamaa, usijiue, usizimie moyo, usiache kufanya kitu ambacho unakifanya. Endelea kukifanya kwa sababu karibuni hivi utapata matokeo ya kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwa muda mrefu. Usiache kuapply kazi, endelea kuapply. Siku imekaribia sana, utakuja kupata kazi moja tu itakuja kucompensate yani ule muda wote ambao ulikuwa unatafuta kazi. Kabla sijamalizia, wakati natoa mfano kutoacha kuapply kazi, nimekumbuka kuna kaka mmoja aliapply kazi muda mrefu sana, yani muda mrefu kama miaka 3 hivi, yeye ana apply tu kazi. Hii sio story wala sio parable wala sio mfano, ni kitu ambacho kimemtokea mtu kabisa. Siku aliyokuja kupata kazi, mshahara ambao alilipwa ilimchukua miezi michache sana. Yani alikuwa na yale maisha ya watu ambao walifanya kazi kwa miaka 5. Yeye hayo maisha aliyapata kwa miaka, yani kwa miezi michache sana. Hutakiwi kukata tamaa. Inawezekana unamsubiri Mungu upate watoto. Mungu ni mwaminifu. Siku ukija kupata mtoto, hautopata tu mtoto, utakuja kupata mtoto ambaye anafanana na taifa zima. Kwa mfano Isaka. Isaka hakuwa mtoto wa kawaida, ndio maana aliitwa mtoto wa ahadi.
Angalia wanawake wote ambao walimngoja Bwana kwenye Biblia kwa habari ya mtoto. Hawakuja kuzaa watoto wa kawaida, walizaa watoto ambao walikuwa big figures kwenye Biblia. Hauwezi ukamgoja Bwana na akakupa matokeo ya kawaida. Mungu akija kukutembelea kwenye maisha yako atacompensate, atajazilishia na ataenda zaidi ambavyo sisi tulifikiria. Ndio maana tunaambiwa kwamba kwenye Biblia Mungu anajibu kuliko tuombavyo, kuliko tuwazavyo. Hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuacha. Endelea, songa mbele, piga moyo konde kama askari hodari wa Yesu Kristo. Vumilia taabu zote unazopitia kwa uvumilivu bila kulalamika. Iko thawabu mbele yako. Wapo watu ambao wapo connected na maisha yako ambao ukiacha na wao wamekata tamaa, umewakwamisha. Na zaidi ya yote umebakiza kipindi kifupi sana cha wewe kuvuka sehemu ambayo unapitia. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi chetu cha leo, na kama huja subscribe kwenye YouTube channel hii, na kukumbusha kusubscribe na pia kulike video yetu ya leo na kushare na watu wote wapendao na watu wote ambao unaona wanapitia kwenye kipindi cha maisha cha kukata tamaa. Until next time, shalom everybody.